Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza kwenye taarifa yake ya Jumanne ya Julai 2, 2024 imesema takribani Wapalestina 25 zaidi wameuawa katika mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza na kufanya idadi ya vifo kufikia 37,925 tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Taarifa ya wizara hiyo imeongeza kuwa idadi ya watu waliojeruhiwa pia imeongezeka na kufikia 87,141 kutokana na mashambulizi hayo. Wizara hiyo imesema vikosi vya Israel viliwaua watu 25 na kuwajeruhi wengine 81 katika matukio matatu ya mauaji dhidi ya raia katika kipindi cha saa 24 zilizopita, na kwamba watu wengi bado wamekwama chini ya vifusi na kwenye barabara, kwani waokoaji hawawezi kuwafikia. Katika azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotaka usitishwaji mapigano mara moja, Israeli imekabiliwa na shutuma za kimataifa wakati ikiendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza tangu shambulio la Oktoba 7, 2023 lililofanywa na kundi la Hamas la Palestina. Zaidi ya miezi 8 katika vita vya Israel imesababisha hali mbaya huko Gaza na kutatiza kabisa upatikanaji wa chakula, maji safi na dawa kwa wakazi wa maeneo hayo. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi makubwa kusini mwa Gaza na kukabiliana na wanamgambo wa Hamas, wakati jeshi hilo likiwaagiza kwa mara nyingine wa Palestina kuondoka kwenye eneo la mpaka wa Israel na Misri. Mashuhuda wameripoti mashambulizi makali ya mabomu na makombora katika mji wa Khan Yunis kusini mwa mji mkuu wa Gaza, ambako majeshi ya Israel yaliondoka mapema mwezi Aprili baada ya vita vikali vya miezi kadhaa. Haya yanajiri huku kwa mujibu wa shirika la Hilali Nyekundu la Palestina likiripoti mtoto mmoja kuuawa kwenye mashambulizi katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Maeneo mengine ya ukanda wa Gaza yameendelea kuathirika kutokana na mapigano ya karibu miezi 9 yaliyochochewa na shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.